Kwa majina naitwa Costa Jimmy Kibonde. Ni mwenyekiti wa taifa wa chama cha Makini. Ninawarai wa Tanzania wawe na mshikamano. Ninawarai wa Tanzania wadumishe amani na upendo, na wakati huo yote haya tukiyaishi, tafsiri ni kwamba nchi yetu haiwezi karudi tena kwenye yale ya tarehe 29 na kuendelea. Kwa rai yangu kwa Watanzania nchi nzima, ninawaomba sana kudumisha amani, upendo na mshikamano, kwa sababu nchi yetu, amani yetu tuliyoirithi kutoka kwa waasisi wetu Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Abedi Amani Karume, tumeipokea hii nchi ikiwa katika amani. Kwa amani hii sasa tunapaswa kuiendeleza, kwa sababu bila kuwa na amani na utulivu, uchumi wa nchi huwezi kuujenga. Bila kuwa na amani na utulivu, uchumi wa mwananchi mmoja mmoja pia huwezi kuendeleza. Na pia Watanzania kwa hali zetu kiuchumi ziko si nzuri kiuchumi kwa mtu mmoja mmoja. Tafsiri ni kwamba leo hii kama nchi haitawaliki, tutashindwa kwenda kutoka na kwenda kufanya shughuli zetu za kila siku za kwenda kutafuta mkate wa siku. Na imeonekana Watanzania wengi sana ni kwamba anatoka siku ndo anaenda kutafuta mlo wa siku. Sasa leo hii kama kukiwa kuna sintofahamu tukiwa ndani, manake unakimbia machafuko yaliyo nje. Tafsiri ni kwamba sasa unaweza usife kwa risasi nje, bali ukafa kwa njaa ndani. Sasa ndio maana nawaombaga sana Watanzania, swala la amani tuliweke mbele. Tusisikilize wachochezi ambao wako mataifa ya mbali wanatuchochea kupitia mitandao ya kijamii na sisi tukaingia mkenge. Kwa hilo ninawaomba Watanzania tuliogope na tusilikubali. Pia uwezi kukiondoka amani, maanake tutashindwa kwenda kuabudu, hatutakwenda makanisani, hatutakwenda misikitini, bodaboda wataenda kwenye shughuli zao za bodaboda, mamalishe watakwenda kwenye shughuli za mamalishe. Kwa hiyo hakuna jambo ambalo linaweza likafanyika kukiwa kuna vita ndani ya nchi. Kwa hiyo hayo tusiyaombee. Ombi langu tuitunze amani na utulivu.